Jina anaitwa Amadi.
Basta. Bwana, mambo vipi?
Kama kawaida.
Uko fresh?
Niko fresh kabisa.
Bwana Amadi wanamuita.
Ya, basta.
Bwana, ulingo umeuona lakini?
Ya, lingi tumeiona na tumeithibitisha ipo quality.
Kwa quality.
Yeah.
Kipi ambacho unaweza kumwambia mpinzani wako kesho?
Mpinzani wangu nachoweza kumwambia ajipange. Kwa sababu hii ni fursa bwana. Na fursa inatakiwa tuonyeshe ni kitu gani tulichokuwa nacho. Kwa mimi nitamuonyesha yeye ni kitu gani nilichojaliwa, na yeye itabidi anionyeshe nini alichokuwa nacho. Kwa mimi na imani pale tuta chuma juu ya chuma, yani mwisho wake ni cheche.
Mwisho wake ni cheche.
Baada ya cheche unakuja nini? Mlipuko yani, si unajua zile.
Mlipuko. Na mlipuko wenyewe ndio wewe.
Na mlipuko wenyewe ndo mimi yani.
Bwana, wakati nakuja taarifa kwamba bwana tamasha la ngumi limetua Keko. Na wewe kama boxer ulijisikiaje? Ukasema
Mimi nilijisikia furaha na pia ilinitia motivation. Morali kubwa ya kuzidisha mazoezi, speed ya mazoezi, kwa sababu nilikuwa naamini sasa wakati wetu ndo huu.
Mno.
Kiukweli wakati wetu ndo huu. Tunamshukuru Mheshimiwa Diwani Suma Amanzi kwa kutunulia ringi kama hii, kutuwezesha na kujua thamani ya vijana wa mtaa wake ni nini tunahitaji.
Sawa. Wewe bila shaka kuna watu unajifunza kutoka kwao kwenye mabondia hapa nchini Tanzania. Nani ambaye unasema da namkubali na appreciate kile ambacho anafanya?
Katika mabondia hapa Tanzania ambao bondia nambari 1 namkubali, naweza nikasema ni mdogo wangu Alingwando. Alingwando ndo bondia ambaye namkubali sana na ananivutia kiukweli. Na wa pili naweza nikampa Loleni Jafet, bila kumsahau Aleni Kabungo.
Kwa nini ambacho nawaahidi wana Keko kesho?
Wanakeko na waahidi kesho wategemee kuona gemu nzuri. Tutacheza gemu nzuri kwa sababu bondia mwenzangu naye amejipanga na ana confidence, ana akili ya kimchezo. Kwa hiyo sio mbaya, ni bondia mkali Frank.
Bwana, poa, shukrani sana.
Asante sana.